Pweleza TV.
Ndugu zangu wanahabari, majina yangu naitwa mchungaji wa taifa. Nimeweza kuhudhuria msiba wa Boss Martha. Nilihudhuria mwanzo mpaka mwisho, ila sikuaga ule mwili na wala makaburini sikuhusika kuweka mchanga kwenye ile kaburi. Kwa nini? Wasanii, vifo ambavyo Mungu alivyonionyesha sio vifo vya kimungu. Wengi wanakufa kishirikina. Boss Martha ni msanii wangu mimi. Mimi kabla Mungu hajaniita kuwa mchungaji, mimi nilikuwa msanii na ni mmiliki wa group la Mwamba Arts Group. Boss Martha nilimpokea mwaka 2012 mwezi wa 11 kutoka kwa babake mlezi Apostle Peter Abubakar Rashidi, ndo alinikabidhi huyo binti ili nimfunze sanaa. Kwa hiyo huyu mimi ndiye mwalimu wake na ndio mkurugenzi wake. Hawa watu wa Cheka Tu waliongea uongo mkubwa sana. Niliona wasifu wa marehemu pale kasema kwamba alianza Cheka Tu, waliongea uongo. Huyu hakuanzia Cheka Tu, mimi ndiye mwalimu wake toka mwaka 2012. Lakini kingine nilishangaa, waliweka wasifu wa marehemu wa uongo. Wasifu wa marehemu mwingi kwa wa uongo. Ile kanisa alisema kwamba aliokoka mkononi mwa mwaka 2014 na 13. Uongo. Martha aliokoka mwaka 2010 akiwa mkononi mwa Apostle Rashidi Abubakari Rashidi, ndipo alikokea hapo 2010. 2011 tukaenda kushuti kanisani kwao, tukamwomba yule apostle, nikamwambia huyu binti yako anafaa kuwa mwigizaji, hebu nipe nifanye sanaa. Kwa hiyo uongo ni mwingi, lakini vile vile ninataka niwaambie leo wamemhifadhi wakamzika Boss Martha, ila mimi moyoni mwangu kwa mji wa Roho Mtakatifu aliyekufa waliozika sio Boss Martha. Kama jinsi Roho wa Mungu alivyonionyesha. Sasa kuna watu ambao wana akili mbovu wanasema huyu mchungaji anatafuta kiki, sitafuti kiki. Ndio maana maono ya vifo vya wasanii niliyasema, na bado na mwezi wa 9 huu anadondoka mwingine wasipotubu. Nimewaambia wasanii, tafuteni ukumbi, tafuteni ukumbi ili tufanye ibada ya kuzifunga roho za mauti. Huu si wakati wa wasanii kufa, ingali wadogo, kabla hawajatimiza maono yao. Si wakati wao, si wakati wao kufa. Ni kweli kila nafsi itaonja mauti, lakini je, kuna utaratibu wa kufa? Mungu ana utaratibu wake. Ndio maana anasema kwamba mwanadamu ataishi miaka 60, 80, ikizidi amejaliwa. Kwa hiyo lazima wasanii wakubali, akina Steve Nyerere, akina JB, akina Lichi, akina Jack Nolipa, akina Wema waandae ukumbi kwa gharama zao ili tufanye ibada ya ukombozi wa nafsi zao. Lakini wakikataa wanaendelea kupukutika, naona wanapukutika, wanapukutika. Mnajua majani ambayo majani yaliyokauka yakiwa yanapukutika. Kwa wasanii, hivi vifo vya wasanii tuna uwezo mkubwa wa kuzuia. Tutavizuia kupitia ibada pamoja. Wasanii wote wa Bongo Flava, wa Bongo Movie wakuje pamoja, tufanye ibada pamoja. Mungu amenipa maono hayo, mimi ushahidi nao. Maono haya nitawa nilisema lini, nao wapo, ushahidi nao. Mimi sitafuti kiki, hakuna mwanadamu kunipa kiki. Na baada hapo naomba niwaambie, Amesafiri safari ya mbali, lakini muda sio mrefu Martha atarudi. Mimi niwaambie, kuna watu ambao mna mali za Martha, kuna watu mna mali za Martha. Kwenye wasfa wa marehemu havikusemwa. Kuna watu wana fedha za Martha na hawa Cheka Tu wana mali za marehemu. Yeyote anayejijua ana mali za Martha ampelekee mama yake, ampelekee mama yake. Una mali za Martha, mpelekee Martha mali zake, papo hapo mpe mama yake, pelekea ndugu zake zile mali. Usipofanya hivyo, kinachotokea kwako ni hatari. Kama mjawahi kutokana na marehemu kutoka asubuhi, mchana, jioni, sasa ndipo mtapoona hapo mtalaniwa.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!